Kutokana na mitandao ya kijamii sasa hivi tunafahamu kabisa ya kwamba moja kati ya sehemu ama mitandao ambayo inakutanisha watu kutokea mataifa mbalimbali na kufanya dunia iwe kijiji ni mitandao ya kijamii. Inafanya dunia inakuwa kijiji kivipi? Mnaweza kuwasiliana kule, kukutana, yani no distance ambayo itawafanya nyinyi msiweze kuwasiliana. Mnawasiliana kwa sababu imerahisishwa na mitandao hiyo. Na ninayozungumzia mitandao iko mingi sana, lakini moja ya mitandao mikubwa sana ya kijamii ambayo inatumika kufanya dunia ionekane kama kijiji ni Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Hivyo basi, moja kati ya kitu ambacho sasa hivi kinamuumiza sana mkaka Diamond Platnumz ni kuwa mbali na watoto wake Tiffa pamoja na Nillan. Hii yote imesababishwa na kutokuelewana kati ya yeye na Bi Zari Hassan, ambayo imefanya kabisa mdada yule aweze kumblock kabisa Diamond Platnumz asiweze kuwaona watoto katika mitandao ya kijamii, na vile vile Diamond Platnumz akaweza kurequest, jamani, kweli hayo yote yamesababishwa mapenzi, shauri ya mapenzi jamani, imemfanya ameshindwa kabisa hata kuwaona wanaye basi hata katika mitandao ya kijamii. Mdada yule akaweza kuwa block, anaishia tu kuwaona kwa watu basi, ama katika pita pita nini, akiingia kwenye page ya mtoto alike tu, lakini si kwamba wale watoto basi wamemfollow baba yao, ama si kwamba Diamond Platnumz anaruhusiwa hata kuwafollow, kwa sababu mdada Zari the Boss Lady tayari ameweza kumblock Diamond Platnumz katika akaunti za watoto wake, tukimzungumzia Princess Tiffa pamoja na Nillan. Tunajua umiliki wa akaunti ya mtu katika Instagram ni yeye mwenyewe anayo, yeye ndiye anaamua bwana, this person na mwalau kwamba ni follow huyo hapa simuhitaji, akini follow na kataa, si follow back na vitu vingine kama vile. Pia vile vile kumblock mtu iko mikononi mwake, maana simu ni ya kwake na simu ya mkononi ya mtu ni moja kati ya kitu chake cha muhimu sana, na kuna sheria ambazo zinakufunga pale ambapo utatumia simu ile pale kinyume na matumizi ya mtu yule. Hivyo kabisa tunaweza tukaelezea kwamba mdada Zari the Boss Lady ana mamlaka makubwa sana juu ya simu za watoto wake, pia vile vile na akaunti za watoto wake. Kwa hiyo nobody ambaye anaweza kumfuata na kumwambia bana, hebu tu mwachie Diamond Platnumz aweze kuwa na chat na watoto. Lakini kwa hivyo hapo mdada Zari the Boss Lady yuko tayari kabisa, alikataa, na distance hiyo hapo yeye aliiweka kipindi kile ambacho waliweza kugombana sana na mkakaa Diamond Platnumz. Kwa hiyo ikapelekea mdada Zari the Boss Lady kukasirika kiasi kwamba akamblock kabisa Diamond Platnumz. Hii yote iliweza kuzua sana gumzo katika mitandao ya kijamii na watu wakafunguka mengi sana kwa kipindi kile, lakini imekuwa kama design fulani hichi kitu kimezaliwa upya. Yaani story hii hapa ama haya matukio, kama watu sijui huwa wanaumia sana wapi. Nahisi kwa hiki ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii kimeamshwa ama kimezuka tena ama kimeibuliwa tena na kutokana na Tiffa pamoja na Nillan kutokumuishi baba yao hongera ya siku ya kuzaliwa. Ndio maana watu wameibua tena sintofahamu, wameanza kuuliza swali ambalo linamwandama sana mdada Zari the Boss Lady. Yeye ndiye anaweza kutupa majibu kwa nini ameweza kumblock Diamond Platnumz katika akaunti za watoto wake. Hilo swali kila mmoja anauliza, jamani, ni kwa nini mdada huyu amefanya hivyo? Ana maana gani halisi? Hii yote ikionyesha ya kwamba basi mdada Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye ana plani zake. Yaani ukiwa una plani A basi naye anakuwa na plani B. Kivipi? Ikionekana kabisa jinsi anavyowamiliki wale watoto, ni dhahiri ya kwamba kweli unaweza ukawa umezaa na mtu kabisa, mmekubaliana labda mimi tunazaa tutalea watoto fresh fresh, lakini sasa mdada Zari the Boss Lady alichokifanya ni kitu ambacho si sawa na hakina haki kabisa. Maana ndio ni kweli amewachukua wale watoto kwa namna moja ama nyingine, yamkini kuna uhalisia kabisa juu ya yale ambayo yanaonekana kwamba yeye anazungumza kwamba Diamond Platnumz hatoi matumizi na vitu vingine kama vile, ndio maana anafanya hivyo. Ya nini sasa kuendelea kuwasumbua watoto na kati hawasaidii chochote? Lakini sidhani kama mkaka Diamond Platnumz anashindwa kutoa pesa ili awatumie wale watoto, na ni kitu ambacho hata wewe ukifikiria tu kirahisi rahisi ni kitu ambacho hakiwezekani. Hiyo itakuwa ni moja kati ya kitu ambacho Zari the Boss Lady alifunguka, lakini kina uongo wake ndani yake. Ndio maana Diamond Platnumz, moja kati ya interview ambayo ilinaswa vizuri na watu na mpaka leo haitoki katika masikio ya watu.
Watu ambao wanafuatilia story na wanajua vizuri jinsi ambavyo Diamond Platnumz alifunguka ile day akasema ya kwamba Zari the Boss Lady anaongea tu kwa sababu anamiliki wale watoto na Diamond Platnumz hawezi kuwapata, lakini yeye ndiye anajua kama anawasaidia watoto ama hawasaidii, na ukweli hupo na Zari anajua kila kitu, si kwamba ajui. Kwa hiyo Diamond Platnumz kufunguka vile mwanaume si kitu cha mchezo, ni kitu ambacho kinamtachi, na akaweza kabisa kuelezea kwamba ukweli wa mambo anaujua Zari the Boss Lady, hata aongee nini, ila kuna ukweli anaujua na ni halisi kabisa ya kwamba kipo ambacho kinaendelea nyuma ya pazia, alafu sisi mdada Zari the Boss Lady anatuficha ya kueleza ya kwamba no, Diamond Platnumz atoi matumizi sijui nini, ajali watoto sijui nini na nini na nini. Lakini kama ajali watoto, mbona upande wa Hamisa Mobetto anaweza kumjali vizuri zaidi na wako wote, na vitu vingine ambavyo vinatakiwa kujadiliwa kuhusiana na mtoto wanajadili, itakuwaje ashindwe kwa watoto wake wale wawili? Sana sana Tiffa akiwa mtoto wake wa pekee wa kike, sidhani kama anaweza kushindwa kumtimizia kila kitu. Ni mambo tu ambayo ya sintofahamu na figisu figisu za mdada Zari the Boss Lady ambaye akiamua ameamua, na kiburi ya pesa pia vile vile bana, ni moja kati ya mwanadada ambaye anadharau sana kwa sababu ya pesa alizonazo na kuamini kabisa kwamba kila kitu anakiweza. Kama anaweza kuwasomesha watoto watano na akaweza kuwapatia kila kitu, ya nini sasa kunyenyekea? Ndio maana amejiamini kiasi kwamba ameweza kuwa block watoto na baba yao, yani ameweka distance kubwa sana, na hili ndilo ambalo linazua gumzo sana sasa hivi, watu wengi katika mitandao ya kijamii wakifunguka kutoka maeneo mbalimbali. Maana nimekuambia mitandao ya kijamii ni moja ya sehemu ambayo inafanya dunia iwe kijiji. Basi watu wamefunguka wengi sana, watu tofauti tofauti, baadhi ni mafans wa Zari the Boss Lady na baadhi ni mafans wa Diamond Platnumz. Wameweza kuuliza ni kwa nini Zari the Boss Lady amemblock Diamond Platnumz katika akaunti za watoto? Kwa nini asiwachie wale watoto wenyewe wafanye maamuzi? Maana umiliki wa akaunti ya mtu katika mitandao ya kijamii sana sana katika ukurasa wa Instagram ni wa mtu peke yake. Kwa nini anafanyia hivyo watoto? Na ni kweli ukiingia katika akaunti ya Tiffa na pamoja na Nillan wameweza kumunfollow baba yao, yani hawapo kabisa na Diamond Platnumz. Mmoja kati ya watu ambao ni followers wa Tiffa na followers pia wa Nillan hayupo kabisa pale Diamond Platnumz ambaye ni baba yao mzazi. Hii ikionyesha dhahiri ya kwamba Zari bana, kile ambacho kinaendelea na watu kujiuliza ni uhalisia. Watu hawakurupuki tu, watu wanadadisi, wanafuatilia, na ikawauma zaidi kutokuona wishing jamani hata ya Tiffa tu, kwa sababu mkakaa Diamond Platnumz ile siku ambayo ilikuwa ni kumbukumbu ya kuzaliwa ya mwanawe Princess Tiffa alimuishi sana sana, na ilikuwa ni tofauti alivyofanya Nillan. Kwa Nillan hakuweza kumuishi, kaonekana katika mitandao ya kijamii, lakini kwa Tiffa alimuishi na akamweka kabisa katika Insta story yake, ikionyesha ni jinsi gani ambavyo anampenda mwanae. Lakini kwa nini sasa yeye mdada Zari the Boss Lady ana make distance kubwa hivyo na kufanya watoto wawe mbali na baba yao? Hii inajenga picha mbaya sana hata kwa watoto. Watajiuliza ni kwa nini? Kwa nini mama amefanya hivi? Na lazima tu wanamuulizaga, ingawa mdada Zari the Boss Lady kama tunavyomjua ni mwanadada ambaye kweli anajua kulea familia yake nini, lakini pia vile vile naamini kuna masharti ama kuna vitu ambavyo anawafundisha watoto ambavyo kwa future havitawasaidia kabisa, kuwaweka mbali na distance kubwa sana na baba yao. Angemruhusu tu Diamond Platnumz anaonana na watoto katika mitandao ya kijamii, haina mbaya, kwanza ni vizuri sana, ni upendo mkubwa sana. Kama basi amemnyima kabisa kwenda kuwaona, alafu ikaleta vita kati ya yeye hapo na watoto wake, basi angeruhusu tu hata katika mitandao ya kijamii, kwa sababu umiliki wa akaunti zile uko mikononi mwa wale watoto. Basi awanyime watoto, watakuwa na hizo akaunti, ndio itasaidia na itaweka pia distance, maana mafans wanajiuliza maswali mengi sana yasiyokuwa na majibu. Lakini majibu mimi nimekudondoshea kwamba dada Zari the Boss Lady alimblock Diamond Platnumz kwa ajili alifunguka ya kwamba hataki kabisa Diamond Platnumz aweze kuwa na ukaribu na watoto wake, akakataa yeye mwenyewe na akasema anafanya vile ili kuepusha kutokuelewana kati ya Zari na Diamond Platnumz. Sasa kutokuelewana kivipi na wakati ye Diamond Platnumz atakuwa anawasiliana na watoto, hila akaelezea kwamba hicho kitu ambacho yeye Diamond Platnumz anakihitaji kuwa kuchat na watoto, sio ku make fans kwenye mitandao ya kijamii, yeye hahitaji kwa sababu itamfanya wale watoto waendelee kumkumbuka kumbuka, na yeye Zari the Boss Lady hataki hivyo vitu.
Maana anaweza akafanya pia kitu ambacho ni cha kitofauti, watu wakashangaa. Kwa hiyo akasema anataka watoto wakae na peace na love, yeye kila kitu atawapa kama ni mahitaji na kama ni nini, na akasema kabisa hataki Diamond Platnumz amtafute kwa namna moja ama nyingine, wala kuwaona watoto. Ndio maana akaamua kabisa kumbloku. Amembloku, ameamua, maamuzi ni ya kwake. Alizungumza hivyo siku akiamua kumruhusu tena Diamond Platnumz awe anachat na watoto ama awe anawasiliana nao, yeye ndiye ataamua, lakini si Diamond Platnumz kuwatafuta, hataki kabisa, na ndio maana akachukua maamuzi hayo hapo kuweza kumbloku asiwasiliane kabisa na watoto. Mimi nimekudondoshia hiyo story ambayo inamuhusu mama watano Zari the Boss Lady akiandamwa na swali hilo, ni kwa nini dada huyu hapa Zari the Boss Lady ameweza kublock Diamond Platnumz katika akaunti za watoto wake. Je, ni sahihi? Watu waliuliza na mimi nimefunguka, nimekudondoshia, nimekupa reason ni kwa nini, nini kilisababisha, na hiyo distance je, ina faida ina faida? Nimekuelezea na kufanya zaidi ya kwamba watoto wale wa create kitu fulani hivi katika future life ambayo inawajia na wanazidi kukua. Sidhani kama wanakuwa wadogo, hapana. Mtoto siku zote anakuwa na vile anavyokuwa basi anaamini vile vile anavyokuwa. Hivi unahisi mdada Zari the Boss Lady anafanya kitu poa? Unamshauri nini, afanye nini kuhusiana na distance kubwa sana aliyoiweka kati ya watoto pamoja na baba? Kumbuka siku zote mzazi ni mzazi na baba ni baba. Hata wao watoto waende wapi, one day watakuja tu kumtafuta baba yao kwa sababu they belong to Diamond Platnumz, si kwa Zari the Boss Lady. Watoto tayari wameshaunganisha damu kati ya Zari na Diamond Platnumz, kwa hiyo they belong to each other, lakini sana sana mtoto ni mali ya baba kwa tamaduni za Kiafrika ya na ndivyo ilivyo, amna kitu inapingika. Wakifikisha miaka 7 Diamond Platnumz anaruhusiwa kabisa kwenda kuwachukua wale watoto. Kwa hiyo sasa hiyo itakuwa ni sheria inafuata mkondo wake. Mimi ni Ania, na ukiniita hivyo unakuwa umetisha kinoma noma. Tomorrow again is the day, takuwa pamoja na wewe, nitakusogezea mastori mengine mazuri zaidi ambayo yanazidi kumake headline katika mitandao ya kijamii, tukiangazia sekta mbalimbali, si entertainment tu, pia tutakuwa tunagonga maeneo mbalimbali ambayo yatakufanya wewe uhabarike na kutambua nini kina go on kwenye hii dunia ambayo tupo yenye mambo mengi, lakini muda tu unakuwa mchache. Chao.